Zungumza vizuri na Yanga, naomba sasa uzungumzie na Taifa Stars, ufundi, washauri wachezaji Ibrahim Bacca, kuanzia Manula, Faisal, Mudathiri, Mzize, wote wakina Samatta, nini wafanye leo kuwaadhibu Guinea?
Jambo la kwanza nianze kuwapa pole waliopata janga la matatizo pale Kariakoo, na kwa wafiwa wale waliofiwa, nilikuwa naomba kwa Mwenyezi Mungu awajalie subira katika kipindi kigumu hichi ambacho wanachokipitia, na kwa wale majeruhi waliolazwa katika baadhi ya hospitali hapa, nilikuwa naomba wapone haraka ili warudi katika shughuli zao. Na naipa vile vile pongezi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nimemwona waziri mkuu, nilimwona mkuu wa mkoa wetu hapa Albert Chalamila, hawajalala kwa siku tatu kwa sababu ya kufanya uokozi, na wameweza kutumia jeshi letu la kujenga taifa lile kwenda kufanya uokozi. Hiyo nao ni pongezi zaidi tuwape hao viongozi wetu kwa siku ya leo. Tukirudi katika swala lako ambalo unaozungumzia kwa siku ya leo, mimi nilikuwa napenda vipi, kwanza tuwaheshimu Guinea, kwa sababu Guinea wamekuja kwa ajili ya kupata matokeo. Guinea wamekuja na choice kwanza moja, choice ya kupata suluhu, and then tukijichanganya watufunge. Kwa hiyo lazima unapocheza na timu kama ile lazima uwe na discipline kwanza ya ukabaji. Na mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, kama makocha kama wanaweza wakatumia nani, wakatumia mifumo leo, wangeanza na watu 4 1 4 1, yana maana wanne na wanne nyuma, kiungo mkabaji anakaa mbele, labda Mudathiri Yahya, umeelewa? Wanakuja wanne, nani center forward anakuwa ni mtu mmoja ambaye ni Simon Msuva, umeelewa? Simon Msuva akiwa anategemea nini? Mipira kutoka kwa Mbwana Samatta au Clement Mzize au mchezaji wa aina yote atakayecheza pale. Tukifanya kwa kuheshimu Guinea hawa ndani ya kipindi cha kwanza tunaweza tukawa tumesha waadhibu. Kwa sababu ili kuwachanganya Guinea inatakiwa tupate goli la mapema. Ndani ya dakika 15 tu tumeshapata goli. Tukipata goli wale watakuja, wale watakuwa wanafunguka, tutaanza kuwa nini sasa kutumia counter attack na tukawaadhibu. Lakini tukiwa hatuna discipline ya ukabaji, tusipoheshimu Guinea wanaweza katuadhibu kama ilivyokuwa katika Kongo. Mimi nachoomba kitu kimoja, makocha yani waiamini timu kama alivyozungumzia nani mdau aliyepita pale. Kwanza waamini timu, wasipange vitimu kwa mihemko ya sisi mashabiki. Umeelewa mpaka hapo? Yaani waangalie huyu hawa jamaa wengine wanacheza namna gani, wawatume kazi. Na wachezaji leo ndio mmebeba matumaini ya Watanzania. Taifa lina janga. Kuwafuta machozi ni nini wachezaji? Kila mchezaji akivaa jezi ya timu ya taifa asijiangalie binafsi yake yeye. Wale asiangalie mimi nafunga mimi nipate sifa mimi. Timu yote utakapofunga goli, timu yote imefunga goli. Ukiwa na chance, kama huna chance ya kufunga, kuna mtu kapata chance ya kufunga, mwekee, tuondoke, timu ipate ushindi. Tunaona hata wenzetu kama nani hawa waliotuzidi, hata kama Guinea. Unakuta mtu kama akiwa kwenye nafasi anawekewa mtu anafunga. Tuache uchoyo wachezaji. Tupambane jasho na damu. Kama tulikuwa tunakimbia kilomita 1 katika mechi ya leo, inatakiwa tukimbie kilomita 6. Ina maana mchezaji kashambulie, rudi ku defense, ondoka na mtu, kuwa na mtu. Kabla yani kila mechi yani tukitumia vigezo hivi hapa hivi. Nakwambia Guinea mapema kabisa wamelala pale.
Bwana Pinpin Camara, wewe ni shabiki wa Simba mzee wangu, si ndio?
Ndio.
Bila shaka unaweza kuwa unajua madhaifu ya yule jamaa. Hivi wachezaji wafanye nini waweze kumpasua Pinpin Camara?
Labda kwanza niwakumbushe kitu kimoja, mashabiki wa Simba sisi. Kuna mwaka tulikuwa tunacheza Taifa Stars na Uganda. Mashabiki wa Simba tulikuwa tunampigia kelele Juma Nyoso, tulikuwa tunampigia kelele Kelvin Yondani, tulikuwa tunamwambia vunja yule Okwi anatusumbua, ni vunja. Kwa siku ya leo mimi sipo na Kamara. Atanisamee, ni golikipa wangu ni mzuri, lakini kwa siku ya leo atanisamee. Utaifa mbele na uzalendo mbele. Safari ataka afungwe hata ikiwezekana hata goli 7 afungwe kwa siku ya leo. Atanisamee.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.